Tija. Mwandaaji wa historia hii ni Den kuuawa, lakini fikra za kimapinduzi zitaendelea kuishi daima. Ni maneno makali ya Thomas Sankara siku chache kabla hajapinduliwa na kisha kuuliwa na rafiki yake kipenzi Blaise Compaoré. Alitawala kwa miaka 4 tu na Burkina Faso ikabadilika kutoka jehanamu ya moto na kuwa peponi kwa muda. Maskini wakaishi kama watu na wanawake wakavuna heshima iliyostahili. Aliamini kwamba he who feeds you controls you. Akawekeza kwenye kilimo, nchi ikavuna chakula cha kutosha na kusaza, wakauza nje. Mafisadi na wahujumu uchumi wakapata tabu kweli. Elimu na huduma za afya vikawa na mahusiano mazuri na watu wa kawaida. Kila aliyependa kusoma alisoma na aliyeugua alitibiwa. Maisha yakawa starehe sana. Burkina Faso ikawa tishio kwa mabeberu kote duniani. Mizengo ikaanza. Sankara akapinduliwa, akauawa, nchi karudi kuzimuni. Mabeberu yakishangilia ushindi. Hichi ndicho kizungumkuti cha Afrika. Ukitaka rasilimali za nchi zihudumie wananchi wa kawaida, ukichukia rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma moyoni na kupambana navyo hadharani, lazima ufe. Ni rais aliyechagua kufa badala ya kuua, Thomas Sankara. Alikuwa na ndoto ya kuifanya Burkina Faso kuwa taifa lenye nguvu kiuchumi barani Afrika. Alianza na kubadilisha jina la nchi hiyo kutoka Upper Volta na kuwa Burkina Faso, yani nchi ya watu. Unajua, wakati mwingine majina yanaweza kuwa kikwazo cha maendeleo. Kwa wale wenye mahusiano ya karibu na Biblia watakumbuka habari ya Sara na Ibrahim. Baada ya Sarai kuitwa Sara na Abraham kuitwa Ibrahim, baraka zilianza kumiminika ndani ya malango yao. Tusomage Biblia na Korani wa jameni, hata kama hatuna mpango wa kwenda mbinguni. Na wewe kama mambo hayakwenda vizuri, hebu jaribu kubadili jina lako pia. Yawezekana ulirithi jina la babu au bibi yako aliyekuwa kibaka, muuaji au mchawi. Kama huamini, muite mwanao Mobutu Sese Seko Kuku wa Zabanga au Hitler au Idi Amin Dada au Kamuzu Banda